Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Ni Temanzu. Rais Uhuru Kenyatta amesema kesho huenda kaongoza shughuli ya kuiharibu mihadarati aina ya heroin ya kima cha zaidi ya shilingi bilioni 1 kumradhi, ambayo ilinaswa katika pwani ya Kenya yapata miezi 2 iliyopita. Akizungumza katika ufunguzi rasmi wa maonyesho ya kilimo ya Mombasa, Rais Kenyatta alisema kwamba serikali haitoruhusu walanguzi wa dawa za kulevya kuitumia bandari ya Mombasa kwa manufaa ya ulanguzi wa dawa za kulevya.
Vita dhidi ya dawa za kulevya inaonekana vinachukua mkondo tofauti, hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutamka kwamba anajitosa katika bahari kuu hapo kesho chini ya ulinzi wa jeshi la wanamaji kuharibu vifurushi vya dawa za kulevya aina ya heroin iliyopatikana katika mashua hii pwani ya Kenya.
Kesho tutaenda kule kwa baharini, hiyo meli tuitoboe irudi chini na hiyo takataka yake yote.
Akizungumza haya mbele ya halaiki ya wakazi wa Mombasa kwenye ufunguzi rasmi wa maonyesho ya kilimo ya Mombasa, Rais alisema serikali haitoruhusu dawa za kulevya kupenyezwa bandari ya Mombasa ili kupata soko na kuharibu maisha ya vijana. Serikali pia imewaonya wauzaji na wasafirishaji wa dawa za kulevya dhidi ya kutumia bandari na viingilio vyote nchini na kwamba chuma chao kimotoni.
Na wale wengine wote ambao wanafikiria watapitia hiyo barabara wajue ya kwamba hiyo ndio itakuwa dawa. Sisi hatutaki kujua meli ni ya nani.
Tangu kunaswa kwa mashua iliyokuwa na dawa za heroin miezi 2 iliyopita, jeshi la wanamaji limeimarisha doria katika pwani ya Kenya kuchunguza meli zinazoingia kuhakikisha hazitaweza kutumika kusafirisha mihadarati.